Mimi naitwa Nsubi Bukuku, diwani wa kata ya Msalato. Tuko katika mradi wa kutengeneza shule mpya. Kama mnavyojua, kata yetu ya Msalato ni mojawapo ya kata ambayo imekumbwa na mradi mkubwa wa kitaifa ambao ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato. Sasa tulikuwa na shule pale, tumeihamisha, tunaileta huku. Kwa hiyo mradi huu umeanza toka mwezi wa 11 ndio umeanza rasmi, na tunategemea mpaka ikifika angalau Januari, kabla ya tarehe 9 tu tumeshaumaliza. Kama unavyoona sasa hizi tumemaliza madarasa 6 ya kwanza, choo tumekimaliza, tuko kwenye mradi wa choo cha walimu. Tunamaliza na madarasa mengine 6 ambayo yatakuwa na ofisi katikati. Baadaye tutakuja kujenga jengo la ofisi kwa ajili ya walimu. Maji tumeshaleta, sasa hivi tuko katika mkakati wa kuleta umeme kwa sababu teknolojia sasa hivi inavyokwenda tunahitaji kuwa na umeme kwa sababu ya mambo ya kompyuta, walimu kuchaji simu na nini, lakini tunashukuru Mungu tayari maji yameshafika, tuna maji hapa na umeme soon utakuja na mambo mengine yanaendelea. Karibu tunaanza kufungua na uwanja wa mpira kwa sababu unafahamu hii ni eneo ni jipya, tunahitaji michezo na tukimaliza phase hii tunaanza na uwanja wa mpira.
Utofauti wa shule ya zamani na sasa hivi uko wapi?
Of course kwa vyote tofauti utakuwepo kwa sababu hii shule kama unavyoiona imetengenezwa kwanza kitaalamu na kisasa, iko juu. Hata ikitokezea tatizo la maji, mvua ikiwa nyingi, mafuriko hata wakuta watoto. Na madarasa yametengenezwa ni standard. Na sasa hivi ukiangalia kila katikati ya darasa kuna ofisi ya walimu, katikati ya darasa kuna ofisi ya walimu. Kwa hiyo ni rahisi hata kwa control watoto kwa sababu ofisi hizi ziko pale pale. Hii shule ni ya kitaalamu na ya kisasa. Ni nzuri, hata mimi nimeipenda, ina tiles chini, watoto watasoma vizuri, itakuwa na umeme ndani, milango mizuri, madirisha unaona ni ya kisasa zaidi, ambao hata moto ukiwaka, disaster ikitokea ghafla, ni rahisi mwanafunzi kuvunja na kutoka haraka. Kwa hiyo kuna sehemu ya kutokea.
Tuzungumzie kuhusiana na swala zima la maendeleo ya elimu katika kata yako, pengine ushirikishwaji upoje wewe pamoja na wananchi?
Ushirikishwaji ni mzuri. Sasa hivi ninachokwenda kufurahia kwa sababu kata yetu ina mitaa mitatu na sasa hivi tunakwenda kutengeneza shule tatu na elimu itakuwa ya juu kwa sababu kutakuwa na mashindano yale ya juu. Hakuna mwenye mtaa atakayekubali kuwa wa mwisho. Kwa hiyo yale mashindano yatasababisha elimu isonge mbele.
Na labda kwenye hii shule matarajio ni wanafunzi wangapi ambao watakuja kuandikishwa au labda kuna ongezeko litaongezeka?
Of course kwa sasa hivi tulikuwa na wanafunzi kama 1000 na kitu, lakini kwa sababu tutakuwa na shule mbili, kwa vyovyote itapungua idadi. Sasa hivi tunategemea kuchukua wanafunzi zaidi ya 1000, lakini tukishamaliza shule shikizi tutakuwa na wanafunzi wachache zaidi kwa sababu huku ni kidogo, ukiona ni mbali kidogo na mji, kwa sababu mji baadaye utakuja kuhamia huku, unaona maeneo yako wazi kidogo. Sasa kule tutakuwa na shule na hapa tutakuwa na shule. Kwa hiyo tunategemea at least wanafunzi 800, 750.
Na tumeona kwamba umefikiwa na mradi wa nini, mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa. Pengine hili nalo unalizungumziaje katika kuhakikisha kwamba nawe unajivunia katika kata yako?
Of course kwanza nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu kwa kutuletea mradi huo kwa haraka zaidi na kuleta Benki ya Afrika kuipeleka spidi. Huu mradi kwanza unatoa ajira kwenye kata yetu, na pili utaleta maendeleo na utaleta mabadiliko. Sio kwamba utaleta mabadiliko, hata sasa hivi ukipita Msalato utaona kuna mabadiliko yameanza. Ukipita nani, tunachinja ng'ombe kwa wingi, tunachoma mbuzi kwa wingi, kwa hiyo vijana wetu wanapata ajira, kwa sababu kama unavyojua eneo la uwanja wa ndege ndio lilikuwa la watu wanaoishi wa Msalato. Sasa walikuwa wanaishi pale kwa kutegemea visima, kwa kutegemea kilimo, ufugaji. Sasa wakitolewa pale na kubadilisha ghafla ni kazi kubwa. Sasa kama watu wanaongezeka, watu wana change, wanakwenda kwenye biashara ndogo ndogo kama hivyo machinga, kuuza nyama pale mnadani, baa zimeongezeka, zimekuwa nyingi. Kwa hiyo kuna watu wanakwenda kwenye mfumo wa kubadilika. Kiwanja cha ndege of course kinatuletea maendeleo na sasa hivi kimeenda kuibadilisha Msalato, na hata sasa hivi kwa mwanzoni haijachukua vijana wengi wa Msalato kwa sababu wako kwenye phase ya usafishaji wa barabara, lakini wametueleza baada ya muda fulani watachukua wafanyakazi wengi zaidi.
Na labda mheshimiwa, tumekuona leo hapa unawapikia nazungumzia mafundi. Labda tulizungumzie hili, imekuwa sio kawaida kiongozi Kujishirikisha pia kwenye hali kama hii imekuwaje kwa upande wako?
Nafikiri ni tabia yangu, ni aliba yangu tu. Ukiniona hata uvaaji wangu ni tofauti kabisa. Ukija hapa utajua na mimi ni kibarua. Na tabia ya kujichanganya na ninapenda kazi iende spidi. Kwa hiyo hata wengine vibarua hapa nafanya nao kazi hawajui kama mimi ni diwani. Mpaka wakisikia watu wanasema diwani na nini, lakini najichanganya nao, nawapikia chakula ili kazi iende haraka. Tunapika chakula, tunakula pamoja, tunafanya kazi pamoja. Nakumbuka hata wakati tunatengeneza madarasa COVID, tulitumia muda mfupi sana shauri ya ushirikishaji. Yaani tunashirikishana walimu pamoja na kamati ya ujenzi, tunashirikiana sana na tunakuwa wepesi.
Na leo umewapikia nini leo?
Leo nimewapikia dikodiko, leo nimewapikia wali, nimewapikia ugali kidogo na dagaa, nimewapikia na mboga za majani na nyama ya ng'ombe.
Na labda hichi unachokifanya kinatengeneza ukaribu gani wewe na wafanyakazi?
Naona hata nikitokezea wananiita, wanafurahi, wanakuwa na hali ya kazi. Na hata ukimueleza kitu anakuwa na discipline, kwa sababu anajua hata mimi ninaijua ile kazi na nina uwezo wa kuifanya. Kwa sababu mimi siifanyi kazi kwa kuact ili nichukuliwe na mtu anione naifanya, ninaifanya haswa, ndio maana ninakuja kikazi.
Okay, kwa hiyo uko kazini wewe bila shaka.
Niko kazini, sasa hivi niko kazini na naipiga kazi bila shaka yoyote. Na tunaendelea nao leo, nafikiri tutamaliza kwenye saa 12 jioni au saa 1 giza likiingia, lakini watu wa zege halitalala, ni mpaka liishe.
Unawaambiaje wananchi wako wa kata ya Msalato juu ya swala zima la maendeleo?
Watu wa kata Msalato naambia wakae kwa kutulia, maendeleo yanakuja, na kama unavyoona sasa hivi kila mtaa umefika maji, huku tayari maji yamefika, mtaa chini kule maji yamefika. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, na lazima wananchi wa Msalato sasa wakubali kuendana na mabadiliko. Najua wananchi wangu walizoea kuishi kwa kulima, kwa kufuga, kwa kufanya nini, lakini ujio wa uwanja ndege unasababisha watu sasa wabadilike tabia, waanze kujifunza kufanya biashara ndogo ndogo, uchuuzi na nini, mpaka baadaye inaweza kukuletea mpaka kwa utajiri.
Sawa sawa, labda una neno lingine lolote la kuweza
Mimi neno langu kubwa ni kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano, kumpongeza mbunge wetu wa Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde, kwa sababu naye anatoa sana ushirikiano, ndo alitusaidia mpaka kupata maeneo mengine ya shule. Kwa hiyo nawashukuru sana na nashukuru sana wananchi wangu wa Msalato kwa kunisupport, sio kwa jambo hili, kwa mambo mengi tu, tukiwa na tatizo tukieleza natoa. Tunashukuru nao wadau wetu wa maendeleo wanaotuzunguka, hasa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nawashukuru sana, watusaidia kutupa kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari na pamoja na shule ya msingi. Nawashukuru sana Jeshi la Magereza, tunashirikiana nao vizuri. Hata airport wajenzi tuko nao kwenye mkakati. Unajua mtu anapokuja kwanza anaanza kuwazoea, na wenyewe nawashukuru wako tayari kusaidiana na sisi, na tumewaeleza matatizo. Tunataka hapa tupate shule ya bweni, tufanye A level, watoto wetu wakitoka shule ya msingi waingie sekondari hapo Chikole, wamalize form 5 na form 6.